Watu wengi wanaongea wale vijana, wale vijana, wale vijana, yaani mambo mengi ni kama kijana anatupiwa mzigo.
Kitu ambacho nimekiona ni kwamba ukiwa kijana unahisi wewe ni maalum, hajawahi kuwa mtu mwingine yote kuwa kijana.
Okay.
Unasahau kikongwe alikuwa kijana. Baba yako kama sio kikongwe alikuwa kijana. Mama yako alikuwa binti msichana kijana. Wadogo zako unaowaona watoto watakuwa vijana. Ni age fulani, ndio maana hata wahenga wanaiwekea semi mbalimbali kama ujana ni maji ya moto.
Maji ya moto.
Manake kuna kipindi fulani cha kuwa ya moto yatapoa. Yanaanza kwa kuwa sio ya moto, yanakuja yanapata moto, yanakuwa ya moto, yatapoa. Nikitaka nikupe mifano hapa ya faida za ujana, muda hautotosha. Kwa sisi Waislamu huwa tunakwenda hija. Activities, yani shughuli zinazohusisha na hija ni za mikiki mikiki ambazo ukisema usubiri ukiwa mtu mzima, sio kwamba hutokwenda, lakini utahitaji usaidizi sana, utahitaji huruma sana, itabidi upakiwe katika vitairi, maana ile mikiki mikiki hutoiweza.
Utaenda.
Sawa. Na mambo mengine mengi ya kimaisha unakuta uwezo wa kufikiria, jinsi ulivyokuwa uko sharp na mambo mengine mengine mengi. Sasa ni tunu. Umeona? Na ni tunu ambayo hairudi, haiji mara mbili. Mara moja. Wewe mwenyewe tu kisaikolojia uikatae kwamba mimi bado sijazeeka, mimi bado kijana. Lakini ukweli kuna vitu vitakukataa. Utaona tu. Ulikuwa unaweza kupanda ngazi tatu tatu, ti, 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 ta. Unakwenda unaanza mara magoti sijui nini.
Kuna ule mjadala watu wanasemaga muda mrefu hivi, kwa hiyo ujana ni miaka mingapi?
Mimi kwangu mpaka 40 kijana.